Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tayari imechukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuweka mazingira salama kwa wananchi hususani kwenye mitandao. Mwaka 2015 serikali ilitunga sheria ya makosa ya mitandao na sheria ya miamala ya kielektroniki kwa lengo la kutambua miamala inayofanyika kimtandao, lakini pia kutambua sheria makosa yanayofanyika kwenye mitandao ili kuweza kuchukua hatua stahiki yanapobainika makosa hayo. Pia katika kujenga mazingira salama ya kisheria, serikali imetunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ambayo lengo kuu ni kuweka utaratibu wa kuhakikisha wakusanya taarifa wote wanafuata misingi ya kulinda taarifa za mwananchi. Aidha, serikali ilianzisha kitengo cha uhalifu wa mitandao nchini chini ya Jeshi la Polisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa makosa ya mitandao ikiwemo wizi wa aina yoyote kwenye mtandao ya kufunguliwa mashtaka kwa kusaidiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hatua nyingine, serikali kwa kushirikiana na watoa huduma wa simu za mikononi imeanzisha mfumo kupitia namba 15040, 15040 ya kupokea na kuzifungia namba ambazo zimeripotiwa na kuthibitika kutumia jumbe au kupiga simu za utapeli. Baada ya kuthibitisha namba hizo kufanya vitendo hivyo, namba husika hufungiwa, kitambulisho cha NIDA kilichotumiwa kusajili namba hiyo husika hufungiwa kusajili, na kifaa kilichotumika simu pia hufungiwa ili kisifanye kazi kabisa. Aidha, serikali itaendelea kuongeza jitihada za kuelimisha umma namna nzuri ya kutumia TEHAMA ili kuendelea kudhibiti matukio ya utapeli na wizi wa kimtandao kupitia simu za mkononi.
Mheshimiwa Felix Kavejuru, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, bado wizi mtandaoni unaendelea. Nini kauli ya serikali? Swali la pili, kwa kuwa laini zote zilisajiliwa na TCRA na polisi kisheria inaruhusiwa kwenda kuchukua taarifa zozote za laini zilizotumika katika uhalifu kule TCRA. Ni nini kinachofanya watu hao wasikamatwe?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Kazi ya Jeshi la Polisi nawezesha Jeshi la Polisi kupata ushahidi wa wahalifu, lakini kazi ya kufungia laini zilizofanya utapeli kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi ni kazi ya TCRA tukishirikiana na watu kwamba takwimu zifuatazo za Disemba mwaka huo huo 23 zikafikia 21,000. Machi mwaka huu 2024 zimefikia 17,318. Lakini tulipoanza kufanya uhakiki tulikuwa na laini milioni 945,602 zilikuwa hazijahakikiwa. Tulipozihakiki tukafunga laini 900,746. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba zoezi la kufanya mtandao uendelee kuwa salama linaendelea. Wito wetu kama serikali, tuwaombe wananchi, inapotokea tatizo wafuate utaratibu moja kwa kutumia namba 14040 kuiripoti laini iliyofanya uhalifu, na tunaifungia laini ya simu, tunafungia kitambulisho cha NIDA kilichohusika na kusajili hiyo laini, na tunakifungia kifaa kilichotumika. Tukishirikiana kwa pamoja tutaendelea kupunguza. Na niseme Jeshi la Polisi limeendelea kufanya kazi nzuri ya kuwakamata hawa wahalifu Wanapelekwa mahakamani na baadhi yao tumeanza kuwatangaza hadharani, na tunao mfano pale Dar es Salaam, walikamatwa wahalifu. Mwanzoni kulikuwa na swala la haki za binadamu kwamba tusubiri mpaka tuende mahakamani tufanye hivi. Tukasema nadhani uhalifu unaendelea sana, tukiwakamata tuseme tumemkamata ni mtuhumiwa, akienda kushinda mbele ya safari basi ashinde mbele ya safari. Nachotaka kuhakikishieni waheshimiwa wabunge, usalama mtandaoni unaendelea kuimarishwa kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi wa kidigitali, lazima paendelee kuwa salama.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge.
Mwongozo wa Spika.
Jambo la dharura.
Mwongozo wa Spika.